With 4 days remaining before residents of Ndhiwa, Kajiado North and Kangema constituencies elect their parliamentary representative for the next 3 months before parliament is dissolved ahead of the next general election, campaigns have reached fever pitch. Presidential aspirant on a TNA party ticket, Deputy Prime Minister Uhuru Kenyatta, pitched tent in Ndhiwa constituency to campaign for the TNA candidate, Rosemary Rumo. While asking residents to maintain peace during and after the by-election, Kenyatta challenged other presidential aspirants to conduct peaceful campaigns, saying that he was ready to support whoever will be elected as the country's fourth president.
Yule ambaye atachaguliwa atakuwa Mkenya, si ni kweli? Na ile tunataka ni Kenya iwe moja. Mimi nikiwa Uhuru nimesema kama Mheshimiwa Raila atashinda, mimi nitakuwa wa kwanza kusema nimemuunga mkono, kwa sababu sisi hatutaki kuona vita taifa letu la Kenya. Kama ni Mheshimiwa Musalia atashinda, nitamuunga mkono. Kama ni Mheshimiwa Ruto, nitamuunga mkono. Na mimi kama mimi ndio nitashinda, waniunge mkono tuende pamoja.
The Ndhiwa parliamentary seat that was left vacant following the demise of the late Joshua Orwa Ojode has attracted 4 other aspirants. And in Kajiado North constituency, presidential aspirant Peter Kenneth was in Rongai campaigning for the KNC candidate Peter Munene. Kenneth condemned the Tana River clashes that have so far claimed over 100 lives in 3 weeks. He said that the country needs a responsible police force and an intelligence system that could ensure that such deadly clashes did not take place in the first place.
Nchi hii inahitaji kiongozi ataifanyia kazi, na mi nasema mtuweke wote kwa ratili, mujue nani anaweza kazi na nani hawezi, mujue nani atafanyia taifa kazi na nani hawezi. And that's why I agreed na wale waliongea juu ya farasi, lakini nikabadilisha nikasema there will be a performing horse and non-performing horses.
Chris Thairu, Citizen Network.